Mimi nilikuwa nimejitolea mwanga, nikasema kama nitakufa njaa, manake kwa wazungu wanaita hunger strike. Nisema sitakula ila maji nitakunywa hadi siku ile ambao wataanza kuongelelea ule mjadala wa kucheza 75% local. Sasa kwa bahati nzuri wale MPs nilipokaa pale after 3 hours wakakuja moja kwa moja, wakaenda tena wakaita wenzao, wakakuja wakaniuliza, Eric, unataka vipi? Nikawaelezea mimi nia yangu ni nikae hapa na sitawahi banduka hadi ile siku mtanini. Wakasema hiyo tupatie 2 hours, tutaenda pale sisi kama wanasiasa, kama wabunge, tutaandika huu mjadala kwa haraka, but itachukua muda wa 2 hours ili tupeleke pale, manake spika yuko, tuiongelelee ili wewe upate kwenda nyumbani. Kwa kweli nikaketi pale, wakachukua muda wa 3 hours, wakaandika ule mjadala, wakaenda wakapresent pale.
Eric, bila shaka sio mara ya kwanza unaonekana kwenye mambo kama hayo ukiyafanya, kati kuvaa viatu vya kuwa mwanaharakati wa kutetea masuala fulani ya wasanii. Mwaka jana ulikamatwa katika hafla sawia na hiyo. Ni kipi ambacho kinakupatia ujasiri huu? Kuna wakosoaji wako ambao wanasema wewe ni mojawapo ya wasanii ambao unapenda sifa sana na unatafuta kujitafutia zile sifa na kuzungumziwa. Utasemaje kuhusu hilo?
Kama hii ndio kujitafutia sifa, basi mimi sitakataa. Kama kupitisha mjadala ambao unasaidia vijana mitaani, wale upcoming, kuchezwa kwenye redio na kuchezwa kwenye TV, kama hiyo ndio sifa, basi wacha mimi niseme natafuta sifa. Kama kupitisha mjadala na kuleta bili ambayo president atasign kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata airplay, wapate hela, wapate jina, wapate brand, hata waitwe kule nje na waweze kujisimamia kimaisha na wapate jina kubwa kubwa. Kama hiyo ndio wanaita sifa, basi mimi sitapinga. Unaget? Kama hiyo ndio itakuwa sifa yangu, acha naye ikuwe. Sina shida.
Kwa hivyo wewe utaendelea pale. Sasa hivi Eric uko wapi?
Sasa
Kwa nini hauko na wasanii wenzako pale?
wasanii wengi hawajasimama na mimi. Kwanza wasanii wale wakubwa wakubwa ni kama pengine wanaogopa hii mjadala ukipita, wale wadogo watakuja wapate the same play level kama wale. Juu wale wananisupport ni wale upcoming tu. Wale wasanii wakubwa wakubwa watu wamenyamaza kimya, na wale wanaongea wananipinga hadharani. Sasa nashindwa wananipinga kwa nini? Ila mimi nawapigania. Wanasema wewe
Unawapigania Eric, lakini pengine wale wasanii wakubwa bila kutaja majina huenda wakawa wakawa pengine na dukunduku na wewe, waonaje kuhusu hayo?
Vuta ni kuvute na hao wasanii ambao tuwataji haikuwapo hapo awali. Ilianza ule muda nilianza kupigania muziki ya Kenya. Hawa ni rafiki zangu miaka mingi, ila siku ile niliamka nikaanza kusema play 75%, tukaanza kuwa na nivute ni kuvute. So mimi nikafanya research yangu nikajua kwamba hawa ikawa pengine wanaogopa hii mjadala ikipita italeta competition kwao.